Miaka mingi anaondoka wakati huo, ukimtaja tu Suleiman kwa namna alivyopambwa na ilmu. Ilmu ndiyo iliyofanya majini wakamwogopa. Kwanza alihubiri elimu, ulimna mantika tayri, mantika tayri, tumefundishwa mantiki za ndege. Ndege akizungumza sisi tunajua anasema. Tazama ajabu, Mungu anatuonesha, anasema moja ya kutuonesha namna alivyokuwa akijua, wa hushira li Suleiman junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun. Moja ya masiku ya uhai wake mtoto wa Daudi Suleimani alikusanyiwa majeshi yake, alikusanya majeshi ya majini, majeshi ya binadamu na majeshi ya ndege. Tazama huyu mtu alivyokuwa na maarifa ya hali ya juu. Mungu alimpa jeshi la majini, jeshi la ndege. Ndege hawa tunawaona wanaruka angani, sisi hatuna uwezo wa kuwamiliki kwa lolote, tunawadharau. Hawa ni wanajeshi hawa. Kama wewe una ilmu, ndege inatosha kuwa ndio jeshi. Na ishara ya Suleiman kwamba anakuja, kama mfano anakuja Dar es Salaam, anakuja hapa Kibada, sasa hivi yuko Mkuranga hapa Dar es Salaam mzima, jua mlioni, ndege wanakuwa wametanda anga yote ya Dar es Salaam, wanatangulia ndege kwanza, wanaenda makundi kwa makundi. Mungu anaonyesha elimu yake, anasema hatta idha atau ala wadi namli, alitoka akaja mpaka alipolifikia jangwa la wadudu chungu, jangwa la nyenyere. Nyenyere mnawajua? Sehemu jangwani hivi, alafu kuna nyenyere wengi sana wanaishi. Qalat namlatun, akasema nyenyere mmoja kuambia wengine, ya ayuha namlu, enyi nyenyere wenzangu, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junudu, ingieni ndani ya mashimo yenu, jeshi linakuja, asije akakukanyageni Suleiman na jeshi lake analokuja nalo. Wa hum la yashurun, watakuwa hawahisi nini wamekanyaga chini yao. Nini maana ya haya yote? Mungu anasema fatabassama dhahikan min qawliha. Mungu anatoa kauli, anasema Suleiman alicheka, alitabasam, akacheka kutokana na maneno ya yule nyenyere. Tazama ilmu zilivyokuwa zinafaa. Watu wakashangaa, alafu akamuona mtume wa Mungu anatabasamu, anacheka. Unajua alisemaje? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Mola wangu niwezeshe mie mtoto wa Daudi niwe ninaweza kuzishukuru neema zako ambazo umenineemesha juu yangu, wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu wawili, wa an a'mala salihan tarda, na uniwezeshe pia niwe mwenye kutenda matendo mema ambayo wewe Mungu unayaridhia, wa adkhilni, na uniingize birahmatika, kwa rehema zako, min ibadika salihin, niwe miongoni mwa waja wako wema. Anasikiza maneno ya ndege, lakini hapa anasikiza maneno ya sisimizi. Sisimizi si unajua? Sisimizi wewe ukimuona hujui huyu jike huyu dume, unajua wewe? Tazama uwezo wa Allah. Rabbul Maula yuko ndani ya arshi tukufu. Thumma stawa ala al-arshi arrahmanu fas'al bihi khabira. Ndani ya arshi, arshi unapita mkunazi mbingu ya saba huko, unakwenda zaidi ya kutoka ardhini mpaka mbingu ya saba. Mungu anamuona nyenyere, anasema ardhini. Huu ni uwezo ambao wewe pekee unataka umjue Mungu ana uwezo wa kiasi kipi. Anaangalia huko alipokuwa, anaona nyenyere, anasema yule, alafu anasema qalat namla, alisema nyenyere mwanamke. Sema la ilaha illallah. Wewe nyenyere demu na dume unajua? Sema la ilaha illallah. Ya ayuha namlu, enyi nyenyere zangu, Anawaita sasa kwa jamu mudhakkar. Sema la ilaha illallah. Nyinyi nyelewa zangu, wadkhulu masakinakum, ingieni mashimoni mwenu. Kule Mungu anasema fatabassama dhahikan min qawliha, alicheka, alitabasamu Mungu na Suleiman na akacheka kutokana na yule nyenyere demu. Sema la ilaha illallah. Hebu chukulia wewe nyenyere wote wajaze kwenye sahani moja, alafu chagua mwana nyenyere mwanamke na mwanamume kama utaweza. Mwaka mzima huwezi kumuona. Labda umuone mmoja akampanda mwenzie juu ndio useme huyu juu dume huyu. Unajuaje namna nyenyere juu anakaa jibu? Tuseme la ilaha illallah. Kwani juu mwanamke hawezi kukaa? Tuseme la ilaha illallah. Huu ni ufundi wa la ilaha illallah. Jifunze tuseme inshallah. Hii ni ilmu Mungu amempa Suleiman, ambaye ni mwanadamu mmoja tu, kamiliki majini wa dunia mzima, kamiliki upepo wa ulimwengu mzima, kamiliki. Alafu mwenyewe anasema wa utina min kulli shay, tumepewa vitu vyote duniani, vyote vyetu, kasema Suleiman. Tusome, tuseme inshallah. Ukisoma dini vizuri, kibwengo hawezi kukubabaisha wewe. Mungu anasema watafaqada at-tayr, katika kufanya survey alipofika safari akakosa mmoja katika jeshi la ndege. Ndege ni jeshi kubwa, lakini kuna ndege mmoja alikuwa hayupo. Faqala, akasema Suleiman, mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin, nina nini mie na ndege wangu anaitwa Hudhud simuoni hapa, au amekuwa miongoni mwa wasiokuwepo. Akatoa ahadi, la uadhibannahu adhaban shadida, akirudi nitampa adhabu kali sana, au la adhabannahu, kwa sababu inaonekana ni msaliti, kaondoka katika jeshi langu bila ya amri yangu, nitampa hukumu ya kumchinja ndege huyu, au la yatiani bisultani mubin, au anijiwe na hoja zitakazoniridhisha ili apate uokovu. Hii ni sheria ya jeshi, tuseme la ilaha illallah. Na huyu ni amiri jeshi mkuu, anatoa ahadi. Famakatha ghaira ba'id, Mungu anamwambia Mtume Muhammad, hakupita muda mrefu, ghafla Hudhud akaingia kwenye kundi la Suleiman. Suleiman wakati anamtazama yule Hudhud, ndege anasema na ndege hapa, wewe ndege unaweza kusema naye, soma tu utasema naye, utasema hata na kijusi. Wewe ng'ombe aliye pale, wewe unajua ana njaa tu, hujui anasema nini. Anazungumza maneno mazito sana. Huenda anasema wanadamu umezidi zinaa, tuseme la ilaha illallah, usiku mnawaona ni hamjui, tuseme la ilaha illallah. Viumbe wote wanaongea kama tuna ilmu, hamna kiumbe akisemi kitu. Ndege anamwambia Suleiman, ahattu bima lam tuhitu bi, kabla hujatoa hukumu na kuniuliza, nakupa taarifa, nimevumbua vitu ambavyo wewe hujawahi kuvumbua juu ya kwamba nani. Wajituka min sabain binabai yaqin, nimekujia kutoka ardhi ya Saba Yaman na habari za uhakika sana. Suleiman akapoa, anamwambia wajadtu mraatan tamlikuhum, nimemuona mwanamke ndo anawamiliki. Wa utiyat min kulli shay'in, mwanamke huyo amepewa mamlaka yote, kapewa kila kitu kwa sababu walaha al-arshun adhim, mwanamke ndio malkia huko Saba, ana kiti cha fahari sana anakalia. Hivi ni sawa, hivi ndivyo ilivyo. Malkia kama yule anatawala umma mkubwa kama ule, na wewe nabii uko ardhini, lakini mie kinyume iko. Wajadtuha wa qaumaha Yasjuduna lishamsi min dunillah, nimemwona yule mwanamke na watu wake wanaabudu jua, wanasujudia jua, wanasujudia jua baada ya kumsujudia la ilaha. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Suleiman anashtuka, anapata taarifa mpya, akachukua kalamu akaandika barua kumwandikia huyo mwanamke wa Saba, alafu akampa ndege yule yule, huyu ndege anatumwa. Saba ina Yamani mwendo wa miezi 3 kwa ngamia. Ukipiga nyayo za ngamia utatembea kwa miezi 3, msafara mkubwa sana. Anamtuma, anaambia idhhab bikitabi hadha, nenda na barua yangu, faalqihi ilayhi, idondoshe ndani ya ikulu ya huyo mwanamke. Thumma tawalla anhum, alafu kaa pembeni yao, fanzur madha yarjiun, angalia wanarejesha jibu gani. Akabeba barua akaenda Saba, akamtiming yule mwanamke yuko katika garden yake ya kifahari, akadondosha ile barua mbele yake. Mwanamke akaisoma. Alipoisoma akawakusanya watu wake haraka sana, akamwambia ya ayyuhal malau, enyi wakubwa zangu, inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi leo imenijia barua tukufu sana, nimepata barua leo kubwa sana. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Barua inatoka kwa Suleiman, king, mfalme wa Middle East, mfalme wa Jerusalem. Huyu kaiandika hii barua kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa duniani na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo duniani na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa kesho akhera. Ya ayyuhal mala, wakubwa zangu, aftuni fi amri, nitoleeni judgment, nifanyeje mie, mambo yashanizidi. Ma kuntu qati'atan amra hatta tashhadu, siwezi kukata judgment hata siku moja mpaka nikushirikisheni. Sasa nifanyaje? Wale wakubwa walikuwa wanaume, yule mwanamke wakasimama akamwambia, usiwe na hofu, nahnu ulu quwwa wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzur madha ta'murin. Sisi unavyotuona tuna vita kali, kwanza sisi watu wenye nguvu, alafu tuna vita kali. So sasa hivi toa amri, amri unayo wewe. Ukisema tukampige Suleiman tutaenda kumpiga. Mwanamke akasema, innal muluka idha dakhalu qaryatan afasaduha, wafalme wakizama ndani ya miji ya aina yoyote wakiingia hufanya uharibifu ile miji. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yafalun. Alafu ubadilishe watu watukufu wa ule mji, kwanza ubadilishwe huwa madhalili. Ndio wanafanya ufalme system zote duniani. Wewe kama wewe ulikuwa mtawala uliotangulia, au unajigamba kwa utawala uliotangulia, au utawala uliotangulia wewe uko kubwa unakuheshimu, utawala unaokuja unafanyia kisasi. Ufalme ndio ulivyo, unawekwa chini katika mamlaka, unadhalilika. Mwanamke anasema wakadhalika yafalun. Ufalme ndio ulivyo, wakiingia kwenye mji ujalia watu watukufu wakawekwa ndani, watu watukufu wakauawa, watu watukufu wakakimbizwa nchi. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa mimi sitaki hayo. Mwanamke anatoa rai wa inni mursilatun alayhim bihadiya, nimetuma zawadi. Akachukua zawadi ya madhahabu na malulu na mamarjani akampelekea Nabii Suleiman ili aachane naye aendelee kuabudia jua wale waache. Tazama Suleiman akazikataa zile zawadi, akakataa. Atumidunani bimali fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum la tashurun.
Atumidunani bimali fama atani Allahu khairun mimma atakum, mnanichanganya kwa akili, kwa mali zenu, mnanidanganya. Mali alizonipa mimi Mola wangu ni nyingi kuliko, ni bora alichonipa mimi kuliko hicho mlichoniletea. Wamempelekea mabilika ya dhahabu, mabilika ya marjani, wakati majini usiku na mchana wanawasilisha zaidi ya kilo 1000 za dhahabu nyumbani kwa Suleiman. Tuseme la ilaha illallah. Malkia yule hajui anayempelekea zawadi ana kiwango gani cha uwezo. Amebeba mikate kilo za dhahabu, wakati anayempelekea kwa siku zinaingia kilo 1000 nyumbani kwake za dhahabu. Wakarudi wale. Suleiman akakusanya jeshi. Tazama ilmu inafanya kazi. Naye akawauliza majini wako, wanadamu wako. Akauliza, ya ayyuhal malau, enyi wakubwa zangu, ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, nani anaweza kuniletea kiti cha yule malkia kutoka kule Saba kikaja hapa Jerusalem kabla yule mwanamke na jeshi lake hawajakuja hapa kuja kusilimu? Kuna majini mbele, kuna wanadamu mbele, mbele kuna ndege. Akasimama jini mmoja anamuita Kudhawi, wengine wanasema anaitwa Bahbaji. Akasema tena, Mungu anasifu, anasema qala ifritun min aljinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Qala ifritun min aljinn, akasema jasiri mmoja katika majini, ana atika bihi, mimi nitakuletea kitu unachotaka Suleiman, qabla an taquma min maqamik, kabla hujasimama kwenye iko kiti ulichokalia. Urefu wa kusimama iko kiti ulichokalia tayari kiti kitatoka Saba kuja Jerusalem. Huyu ni jini ambaye wewe leo anakusumbua. Sema la ilaha illallah. Anatumwa tu huyu, anatumwa na mtume wa la ilaha, na jini hawezi kutamba kwa mwanadamu. Inni alayhi laqawiyyun amin, alisema hivyo, wa inni alayhi laqawiyyun amin, mimi juu ya jambo hilo ni kiumbe mwenye nguvu wala kumwaminifu. Mungu anamjibu Mtume Muhammad anasema qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Akasema yule ambaye Mungu amempa ilmu ya kitabu cha Zaburi. Huyu ni mwanadamu, sio jini. Akiitwa Asif ibn Barkia ibn Shamuya, mtoto wa nabii wa shangazi yake Nabii Allah Suleiman, mtoto wa Nabii Allah, mtoto wa dada yake Nabii Daud. Ana atika, mimi nitakuletea kitu unachokitaka, kabla an yartadda ilaika tarfuk, kabla hizi sige zako za juu hazijarudi chini. Yani kupasa na kupasua, kitendo cha kupiga jicho pa kitu kitakuwa kishafika hapo. Mungu anasema qala alladhi indahu ilmun min alkitab. Tazama maneno ya Mungu aliyosema na ilmu. Amesema mjuzi, mtu anayejua kusoma. Hakusema mumumu. Hadhara kama hii wewe utakuwa unatoa macho tu. Sema la ilaha illallah. Hujui kitu. Ndio maana Mungu akasema qala alladhi indahu ilmu min alkitab, akasema mtu mwenye ilmu. Nini maana ilmu? Ndio iliyomfanya jini ya pwesi akae chini pale. Yesu kasema akinyanyuka ataleta, yeye kamwambia ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, nitakuletea kabla jicho lako la juu halija la chini, kope za juu hizi hazijarudi chini.
Yani kupwesa na kupasua, lugha fasaha si tusemaje? Pigo la jicho si mnalijua? Kama vile upepo umepiga jichoni au vumbi, afu unapiga ile pop, umefungua. Anaambia kiti kitakuwa kishafika hapo. Aliposema vile walishtuka wote wale wanadamu na majini wakashtuka. Waliposhtuka tu akasema kiti mlichokitaka iko hapo kishafika. Lakini kilichozingatiwa, waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, aliyesema anayo ilmu ya kitabu Zabur. Wewe umeletewa Zabur, umeletewa Taurati, umeletewa Injili, umeletewa Qurani, unashindwaje na jini? Kwa sababu wakati huo kuna Zabur, lakini ndani ya Qurani kuna vitabu vyote hivyo. Sema la ilaha illallah. Qurani ina Zabur, Qurani ina Taurati, Qurani ina Injili, alafu ina Qurani yenyewe, alafu ina kila aina ya mambo ambayo yalikuwa hayapo katika vitabu vilivyotangulia. Sulemani mwenyewe ni nabii, alipoona kiti, falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Alipoona kiti kimefika mbele yake akaona unabii mimi Mungu kanipa, lakini kuna viumbe kiboko. Sema la ilaha illallah. Yule si ana maarifa, si ana ilmu. Ndio maana Mungu anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim katika sura 12, katika kila mahala penye mjuzi yupo ajuaye zaidi. Sulemani ana elimu ya hali ya juu sana, lakini hakutegemea tendo lile litafanyika. Kiti kitafika kwa sekunde moja kutoka Saba mpaka Jerusalem. Akasema hadha min fadli rabbi, hii ni miongoni mwa fadhila za la ilaha. Liyabluwani aashkuru am akfur, Mungu ananijaribu nitashukuru au nitakufuru. Waman shakara fa innama yashkuru li nafsi waman kafara fa inna rabbi ghaniyun karim. Mwenye kushukuru, yoyote akishukuru anashukuru kwa matakwa ya nafsi yake. Akikufuru mtu, Mungu wangu mie ni tajiri wa shukurani. Mungu haumpunguzii kitu. Ukishukuru unashukuru wewe ili upate, ukikufuru unajiumiza mwenyewe. Hii ndio siri ya la ilaha. Akamwambia nakiru laha arshaha, badilisheni kiti chake yule mwanamke. Nandhur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. Tuangalie atakielewa au atakuwa miongoni mwa wasioelewa. Kikabadilishwa muda mfupi sana. Majini ndio pale waliheshimu wanadamu. Sema la ilaha illallah. Ubavu wa majini, kile kitu wangeenda kukinyang'anya kule, wangeenda wangeua watu kule, angerushwa ule malkia huko, kikachukuliwa kikaletwa pale, kikili kikaletwa. Lakini pale ilmu iliyotumika, wanasema wanawachuoni, yule mtu alitumia ismullahi al-azam, jina la 100 la Mwenyezi Mungu, jina la kubwa la Allah. Alipozungumza tu lile jina, ardhi ikapasuka, kiti kikazama, afu kikapita chini kwa chini mpaka Jerusalem. Mtegemee la ilaha. Na hilo jina Mungu anasema maulama, mtu yoyote upewa, lakini manabii, Bwana Mtume Muhammad mwenyewe pia huwa alikuwa anapewa hilo jina, lakini kuna wakati ananyang'anywa, hakuwa halijui, afu ghafla analijua. Hata wewe ukiwa mcha Mungu, kuna wakati utakuwa na shida nyingi sana. Mungu anaweza kukupa kwa dakika moja tu ukasema neno, jambo la ajabu likatokea, ukapita, alafu fika mbele ukasahau ile. Sema la ilaha illallah, ismullahi al-azam, jina la Mwenyezi Mungu tukufu ambalo Mungu analificha kwa mawalii na mawalii wenyewe hamna anayedumu nalo. Tuseme la ilaha illallah. Ndio maana unasikia Mtume kuna wakati alikuwa vitani. Alipokuwa vitani, maswahaba alikuwa anapata kiu, anachukua vidole vyake anajaza katika mifuko ya maji, maji yanajaa, maswahaba wanakunywa. Wanakunywa wote, hamna anayepata shida. Maji, yani vidole vya Mtume kuna wakati vilikuwa vinageuka kuwa na maumbo kama bomba. Lakini kuna wakati anakuwa vitani, maswahaba wana kiu, yeye mwenyewe ana kiu, mpaka anawaona wanadondoka kwa kiu, wanakufa na hawezi kuwasaidia. Allahu akbar. Semeni Allahu akbar. Siri anayo la ilaha.
Mwanamke alikuja, alipofika katika nchi ya Jerusalem, Suleiman alijua huyu ni jini, akatengeneza marumaru moja ya ajabu sana, tiles moja kama bahari. Sema la ilaha illallah. Akamwambia karibu varandani kwangu. Suleiman akamchukua mwanamke na jeshi, wakawa wanatembea wanakwenda varandani. Mwanamke alipoiona ile sakafu, hasbatuhu lujja, alizani ni bwawa la maji. Wakashafat an saqaiha, akapandisha nguo yake mpaka kwenye magoti. Mama yule paja likawa linaonekana ili avuke yale maji. Suleiman akamwambia shusha, innahu sarhun mumarradu min qawarir, hii ni varanda tu imesakafiwa kutokana na vioo vya lulu. Mwanamke alikuwa anapandisha nguo avuke maji, tuseme la ilaha illallah. Hakuwahi kuona kitu kama kile. Alisema rabbi inni dhalamtu nafsi, kumbe mimi Mungu nilikuwa na dhulumu nafsi yangu, vile vile zawadi nilivyomletea huyu mtu ana maajabu kuliko ninavyofikiria. Inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Suleiman lillahi rabbil alamin, nasilimu pamoja na Suleiman kwa Mwenyezi Mungu, pamoja kwa Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu mzima. Sema la ilaha illallah. Nini maana yangu? Mkasa wote huu unazingatia waqala alladhi indahu ilmun min alkitabi, alisema yule ambaye tuliompa ilmu ya kitabu. Hakuwa ni nabii kama Suleiman, alikuwa kama wewe, alikuwa kama mie, alikuwa kama yule, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuka, naleta kitu unachotaka kabla macho yako hayajafunguka baada ya kupiga pigo moja. Kupwesa na kupwesua. Ikiwa huyu alisema hivi na ana uwezo huu, na huo uwezo umebakishwa kwa kila muumini, anakusumbuaje jini? Sema la ilaha illallah. Hata vibwengo nao mnawakimbia. Kibwengo akimkata makofi mtu anatoka mbio. Sio yule jini mkubwa mwenyewe ambaye jini fanaudhubillahi, Mungu atuepushe tuseme inshallah. Maana kuna mtu kama unamuona kweli yule jini, unaweza ukakimbia siku 3, siku 4 unakimbia. Sema la ilaha illallah. Lakini hata kibwengo unakutana kama yule mtu alikutana na kibwengo anakuja kwa mbali, akamtazama akaona huyu kweli kibwengo, akaanza kuomba dua, kul huwallahu ahad Allahu samad. Nani kibwengo aliposogea na spidi, kul huwallahu ikawa inachanganyikana na alam nashrah. Qul huwallahu ahad alam nashrah lak inna a'tainaka al-kauthar la ilaha illallah. Mwisho kaisha, ina maana Mungu umesikia huo huyo. Sasa la ilaha illallah. Sisi tumepewa ilmu ambayo majini hawawezi kuwa nayo. Wanaweza kwenda mpaka Marekani kwa mguu, lakini binadamu alivyopambwa na Mungu ametengenezewa uwezo, anatengeneza Boeing 77 saa ndege. Ndege unapaa, unafunga mkanda, Mungu amekupa ilmu. Tazama ndege mpaka inajaza hewa, hiyo ni kazi ya binadamu ambao Mungu amempa ilmu. Alafu ndege inapaa mpaka Amerika juu ya anga, hauna milima katikati, hauna barabara za vumbi, hauna mawimbi, uko juu ya anga, uko angani, unakunywa chai, unakula wali, unakula ugali, na kuna wengine kule kule juu ya anga wanakunywa pombe, wanayemuasi Mwenyezi Mungu. Alafu rubani anasema sasa hivi tunashuka katika King Sheikh Airport, tunaomba mfunge mkanda. Unafunga mkanda, mwendo wa kwenda siku 5, siku 6 kwa gari, umekwenda kwa lisali moja. Hiyo ni ilmu. Jini hawezi kutengeneza ndege, jini hawezi kutengeneza hata baskeli, hawezi. Tofauti yake, wewe utatoka hapa mpaka London kwa masaa 12 na ndege, huku una starehe angani. Yeye ana uwezo wa kutoka hapa mpaka London kwa mguu kwa dakika 5 akafika London. Tofauti ya kuli na karani. La ilaha illallah. Tofauti yetu sisi na majini ni kuli na anatumia nguvu. Umepewa ilmu, soma.
Na kusoma ndio hivi, njoo hudhuria kituo, kujua madua, dua fulani, sio kila mpaka anaosoma Sheikh Abubakar madua hapa, wewe ndio unasubiri kuitikia. Lihifadhi mwenyewe. Ukimsikia Sheikh Samia hapa anasoma dua, lihifadhi mwenyewe, sio wewe unakuwa mvivu unasubiri kuitikia tu, alafu tegemea wachawi na majini wataepukana na wewe. Wewe hutaki kusoma.